Twende. Ah, ah. Twende bana, toka toka. Toka.
Nini mbaya?
Toka, enda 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 kwenu.
Niende wapi?
Umenisumbua sana wewe.
Nini mbaya?
Hapana, mimi sitaki kelele yako. Umenisumbua sana kwa nyumba.
Hapana, tuongee tu please.
Hapana, sitaki. Shika hii bag yako.
Kwani what happened?
Shika bag, shika.
Hapana, tuongee tu.
Twende bana, twende twende.
Please.
Mimi kila siku unaniringia. Twende.
Nakuringia na
Toka toka, enda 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 kwenu. Kwenda. Mimi Batula Giduda anataka mpaka kina Nasra the Comedian unaniringia mpaka Glamba Isu wote wanataka mimi unaniringia. Kwenda zako.
Alo, Iza. Mambo.
Poa.
Nini mbaya?
Sijui ni mbaya rafiki yako Abdikarim.
Ai, kwani amefanya nini tena?
Amenitoa tu kwa nyumba hivyo tu.
Juzi tu sina mlikuwa mkagombana tena. Hii ni story gani?
Sijui mambo yake mimi.
Amekufukuza kwa nyumba?
Si ndio?
Yo jamani fala. Pole lakini mimi
Sasa unipeleke kwake.
tadili ne twende. Mimi najua venye nitamfanyia. Wewe usikuwe na shaka. Jamaa kuna kisirani. Na bro tulia, nenda wapi?
Nyumba.
Hii ni ujinga gani bana unafanya kila siku bana?
Ujinga gani umesikia nini? Bro, sikiza Blackie. Wewe ni best yangu eh? Tusigombane juu ya msichana.
Hakuna kitu ya kusikiza bro. Juzi tu mmegombana hapa brother. Sasa hii ni story gani unaleta?
Sawa, sikatai, sikatai.
Mbona usitumie akili kama mtu mzima bro?
Sikiza hapana.
Uko na mandevu kila pahali no. Usitumie akili bana.
Wewe unataka tubishane ama unataka tuelewane?
Nataka muelewane na story iishe.
Sa, sasa ni nini unaniforce? Unaniforce? Unaniforce kwanza?
Shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa wapi?
Wewe unaniforce kwanza?
Nakuuliza shida ilikuwa wapi?
Huyu msichana anasikiza eh? Simu yangu ashiki siku hizi, nyumbani hakuna kitu anapika. Sawa?
Mhm.
Eh, WhatsApp status hata amenihide. Anaficha nini? Mimi nimemwambia ile kitu anaficha apeleke nini?
Alafu
Kwao. Kama atafuata hizo masharti, mimi niko sawa na yeye. Mwambie a mueleze yeye. Wachana na mimi. Muongeleshe.
nini mbaya sasa hiyo yote imetokea?
Mimi sijui.
Ulimficha status?
Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe sema hakuna. Kama ufuati hizo masharti hatuelewani.
Utafuata hiyo masharti?
Sawa.
Bro, nisisikie tena hii kesi unajua. Wewe ni best brother.
Sawa.
Na yule dem anakupenda sana bro.
Sawa bro. Shukran, acha sisi tuingie.
Eh.
Hata ilikuwa nitoke, twende.
Sawa pamoja.
Fika kwa nyumba, mimi nitakuja sawa sio?
Sawa wacha mimi
Haya.
Niaje madam?
Madam ako shule unatakaje?
Sio madam ako shule bana, acha maringo tu. Tujuane. Ndai tu tujuane.
Hapana, mimi ni mke wangu.
Usinijenge namba yako bana.
Waishi maisha yako na tuheshimiane kabisa. Wewe kwenda.
Wewe simama hapo. Umetoka wapi?
Hapa tu soko.
Na nikuulize mwenye ulikuwa unasimama naye hapo ni nani?
Jamaa mwingine tu fala, hata simjui.
Tu umesimama naye madakika yote hapo hivyo, mimi nilikuwa nakuangalia. Wananiambia umjui. Wacha nikwambie kitu eh. Sasa saa hii yako imekuwa worst. Mimi sitaki maneno mingi. Kwa nyumba yangu usiingie tafadhali.
Aje?
Ukiingia utajua hujui.
You are my husband, I must niingia kwako.
Ah ah, hapana, toka enda kwenu. Enda. Usiingie hapa na usiwahi rudi huku.
Kofiti.
Niko poa.
Niaje bana unasimama simama kwa wall bro. Bwana umenyeshewa na mvua nini?
Ndio nataka kuniambia?
Najua nakaa uko na ma stress bro.
Bro, acha na stress yangu bro. Kama unisaidii niambie kwingine wewe.
Acha hizo bana. Mimi nataka kukuuliza kitu.
Ni nini?
Yule demo ulimwachanisha hivyo?
Ai kabisa huyo hata mambo yake sitaki mimi.
Eh, ni fala sana walai. Nakwambia huyo demo amepata jamaa ingine. Bro, wewe ulilalia masikio wewe. Wallahi ulilalia masikio mimi nakwambia.
Ati amepata jamaa.
Jamaa moja jamaa moja sio ulikuwa na mtoto unamfukuza.
Acha aendelee na maisha yake, ala unaniambia kwa nini mimi?
Brother unamfukuza kwa nini? Imagine saa hii mimi nimepita hapo tu namuonaona anatulia tulia tu.
Evidence iko wapi?
Bro, ngoja nikuoneshe bana, mimi ni mambo yote ndugu. Cheki brother.
Ha?
Bro, si mimi nakwambia angalia. Ana tena kudanganya. Wewe ulilalia masikio wewe.
Sasa bro itakuwaje alafu? Unajua wewe ndio best yangu.
Mimi nilikusaidia last time.
Hata this time ni wewe utanisaidia bro.
Ukafukuza.
Venye utafanya fanya juu chini tafadhali. Wala
Wewe unampenda ama unataka kumchezea tu?
hata kama ni kwenda mbele yake nitamwonyesha my true love.
Uko sure bro?
Yeah.
Siwezi kuacha kwa uzini bro.
Haya sawa, twende.
Tuone tutakusaidia.
Faiza uko poa?
Mm.
Mimi najua nimefanya makosa. Najua nimekukosea. Lakini after umeniacha ndo nimerealize napendwa. Unaelewa? Iko mimi nimekuja kuomba msamaha sasa hivi. So nataka unisamee, nimegundua makosa yangu. Ndio nimekuja kuomba msamaha.
Sikia huyu.
Si utulie ndugu.
Si wewe ndio ulinifukuza?
Yeah, mimi najua nimekufukuza na hiyo makosa nimefanya.
Kitu ni prank.
Juma na prank kwani wewe?
Najua.
Sio fala.
Sasa fanya hivi. Dem ni wako. Jua kumtreat. Treat vizuri.
Tena
Dem ni wa kubembeleza mayai kichwa.
Madem ni wa kubembeleza, bembelezwa bro.
Okay, sawa. Hii maneno nani amepanga?
Hii msee ndo amepanga.
Na msichana mbona bado anakaa ananifuria? Mimi sioni kama amenisamehe.
Mimi nilioa kitambo, msichana ni wako, msichana anakupenda.
Huyu mzae hebu mcheki.
Mimi niko na mapacha mimi.
Namcheki.
Oh guys, hii storyline inaenda kwa wale watu maplayers ama wanachezaga mabibi zao.
Wasi wanapiga mademu.
Ile time unapendwa, pendeka.
Pendeka.
Jua kupenda.
Si ile time mtu anatafuta maisha upya ndio unataka kwenda ku convince ama inakuwa design nyingine. So ile time uko na time ya kupenda, penda. So tunashukuru na msisahau subscription.